Lakini pia tukapiga one on one interview na Mandonga, akafunguka ni jinsi gani ambavyo nyota yake inazidi kung'aa sasa hivi mpaka anakuwa special guest wa wasanii wakubwa. So Karim Mandonga kwenye 1 on 2 the E News kubwa kuliko Mandonga mtu kazi. How are you?
E bwana, poa, inakuwaje?
Ni uko poa?
Safi, miko fresh.
Kila mtu anataka kubattle na wewe, kila mtu anataka kubattle na Mandonga, kila mtu mpaka wengine unawaalika kabisa. Eti nyota imewaka vipi?
E bwana, hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu msoto niliopitia ina haki nyota kuwaka. Sababu wanasema nyota inawaka angani, iko siku inawakia kichwani. Kwa hiyo kwa Mandonga mtu kazi, mimi naamini imewakia kichwani sasa. Yeah.
Kuna hii picha niliona Instagram inakuonyesha huko wewe pamoja na Stamina kwamba mlisoma shule moja. Sasa hivi sioni ule close wenu kama nilivyokuwa naona kwenye ile picha.
Stamina ni mdogo wangu, ndugu yangu, mkoa wetu mmoja, lakini katika maisha kila mmoja naamini ana upambanaji wake. Mdogo wangu anapambana kwa muziki, mimi napambana kwa masuala ya ngumi.
Lakini umeingia pia kwenye music, right?
Mimi music za sana kama hivi natoa support kwa ndugu zangu. Yaani mimi swala music ambao ni vitu ambao kwa sasa hivi yani siwezi kufanya muziki wa aina yoyote na sina idea na muziki kwa sababu ya Mandonga mtu kazi, nimekuwa mtu wa kazi kwenye mangumi yangu tu. Kwa hiyo natoa support kubwa kwa ndugu zangu wanaofanya vizuri kama hivi na kwa nao niko pamoja sana. Yeah.
Kwa sasa hivi tunaweza tukakuita nani wa Sapo? Kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwamba huyu atakuwa ni chawa Sapo, wengine sijui bodyguard wake, wengine sijui. Sasa wewe tukuite nani wa Sapo?
Yaani chawa ni mtu anaokosa sehemu ya kujishika kwa sababu yeye anakuwa anang'ata mwili wa mtu, ananyonya damu. Ila Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi na Sapo ni mdogo wangu wa damu. Music yake nimeikubali kama anavyomkubali Mkali. Kwa maana kila mmoja ana idea yake kwenye fursa yake na kila mmoja atampa support mwenzie kwenye jambo lake.
Yes, ebana, hiyo ndio ilikuwa ni Karim Mandonga. I hate to say goodbye, lakini it's my time to bounce back. I go by the name of Connie. They call me the greatest Medusa. See you tomorrow.
True that, true that. You're going to E News same up, ladies and gentlemen. So let's go for a short break up. We'll be right back.